Kukiwa siku ambazo si za kanisa. Ukiwa umemuamua kabisa kumpenda Mungu, utatafuta nafasi hata kama unasema hakuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tushibishe mtu wetu wa ndani. Sema amen. Atashiba. Kwa nini tunapigana? Ni mwili. Kwa nini kiburi? Ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama tunafunga, tunaweza kuwa tunafunga vibaya, kwa sababu kuna mtu anaenda siku mingi na wakati atatoka kwa fasting anaweza kukutusi. Biblia inasema mnaomba lakini siwezi nikasikia. Kwa nini? Kwa sababu mnapoomba mnaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bado unaomba na matamaa ya kwamba nataka nishinde yule, nataka nipigane na yule, nataka yule akufe. Hizo maombi nakwambia, utakapokutoka kwa maombi, hata kama umeenda 40, mtu wa Mungu, itakuwa ni bure. Badilisha maombi yako. Kwa nini tujitese mwili iumie ukiwa unaenda kuomba vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ushindane na mimi? Na mimi ni Yesu ameniita. Mwili yako iumie, ikonde, na si Mungu unatafuta. Na tuseme isiwe hivyo katikati yetu kwa jina la Yesu. Hatutafunga bure. Haleluya. Tutafunga tuone Yesu akishuka katika maisha yetu. Tutafunga tamaa ya dhambi iishe katika mioyo yetu. Tutafunga ili watu wafunguliwe na watu wapone. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la Mungu, sitaki kuongea sana. Tusome maandiko katika kitabu cha First Peter, Petero wa kwanza 3:3, tuanzie hapo 1. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nijue hata kufunga. Ye Baba, moyo wangu. Biblia inasema Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watini waume zenu, kusudi ikiwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tunafunga na tunaomba na tunatumikia Mungu sasa kwa wamama, na bado mume wako anaweza kukushuhudia kwamba wewe bado hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya tabia zetu na mienendo yetu, na kwa sababu tunaomba vile ambavyo haipasi. Haleluya. Wamama muniangalie. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unashindwa, kwani sasa huyu nitafanya aje ajue nimeokoka? Atajua kwa sababu ya mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kushuhudiwa na mume wako ama watu wengine ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Hakuna kitu ya maana kama hiyo. Haleluya. Kuambiwa tu kweli wewe unakuwaga mtu wa Mungu, hata jirani tu akuambie. Lakini Biblia inasema ya kwamba tutawavuta waume zetu, hata wale wako na mabwana hawajaokoka. Neno la Bwana haliwezi likaongea uongo, hakuna, kwa sababu ya mwenendo wetu.
Na matendo yetu tutakayowafanyia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia vipindi, tunaona mtu mwanaume amekuja akiwa mlevi, ameingia kwa nyumba, na huyu mama anaonyeshwa akiwa ameokoka, na wakati ameingia labda amejifanyia mambo zote, lakini huyu mama kwa sababu anajua Mungu hamuonyeshi madharau. Haleluya! Hapo ni ngumu zaidi, lakini kwa sababu ya neema, hapo ndio neema huingilia. Huyu ni mume wangu, nilimpenda na pombe. Bwana Yesu asifiwe. Nitamsaidia kama kweli ninamjua Mungu. Nimejua kwamba mume wangu labda ako na tabia zingine mbaya. Wewe umejua Mungu. Wewe Biblia inasema ndiwe utamuokoa mume wako, kwa sababu mume wako ataangalia mwenendo wako na tabia zako zile unafanya, na ataamini neno. Mwenye anaamini, hakuna mtu hawezi badilika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hawezi badilika. Atakuangalia na aone vile umemfanyia na vile umemdharau, na saa hiyo unaomba, unaamuka usiku kuomba, huyo mtu atajifunikia hata anashindwa makelele ya nini unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, umefunga, labda hauwezi ukafanya majukumu yako ya nyumba. Mume wako akikuja unamwambia nimefunga. Umefunga na hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile tutafanya hata tukiita Mungu katika maombi ya kufunga hata sikia. Wokovu ni gharama kwa wamama waliomjua Mungu. Haleluya. Utaacha wema wako wote utoke, hawa watu wauone, wabadilishe maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Utajifinyilia kuosha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku moja ukiwa na matumaini, sitafa moyo, ninajua Bwana aliyeniita ataokoa huyu mume. Gai, wako wapi hawa mama? Wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Waliovumilia mpaka mwisho wako wapi? Bwana anawatafuta waokolee waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati atakuwa si mlevi. Hata kuna story ya ukweli. Mume alifanya akajifanya kama amelewa, lakini hakuwa amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Aone huyu mama anasema ni wa kanisa, atabehave aje? Huyo mama alishinda, maana alifanya tu kawaida kama vile huwa anamfanyia. Kama ni maji ya kuoga alimpea. Hey, mitihani iko. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishinda hata kama tunaomba. Haleluya. Unataka maombi yako yasisuiliwe. Mahali unaishi paangalie sana. Unataka ukiingia katika nyumba ya Bwana, ukiomba mbingu inafunguka. Angalia sana mahali unaishi. Si kwa waume tu, kuna watu hawana, si ndio? Na si vibaya. Umeangaliwa na jirani, Bwana anaangalia hapo, mtihani itapitia tu hapo. Na nikuambia wakati umefunga ndio majaribu yako mengi. Si nimekuambia nilikuwa naangalia mayai, ninaihesabia venye huwa inapikwa. Saa ingine unasahau venye huwa ina. Unaona watu wakikula, unaona gai, nitawahi kula. Utakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu unatafuta, hata kama utaiangalia hautaangukia hii majaribu. Hata kama watakula nyama, sijui kwa nini hii majaribu inakuja sana. Unaweza ishi hata kukula nyama kama hujakula nyama, na wakati umeanza kufunga zinakuja mfululizo. Ala, mfululizo. Na nimeona aruga. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda hata kama uko kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unatafuta kwa Mungu, hautaona nyama. Hizi vitu ninakuambia kitu nimepitia, mimi sikuambii kile mimi sijui yako ni gani. Tumbo utesa mtu. Haleluya. Hata unaweza amua ninaanza fasting leo na unaongea.
Sijui kama ni shetani uchukua maneno ama ni aje kunaendaga. Nakwambia hautafunga. Utakuta tu naambia Roho Mtakatifu kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutashinda haya majaribu yote, ukisema ninaingia mlima, nimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shetani hautakutana nazo. Lakini shetani anajua huyu nikimpeleka tu mahali na hakuna watu wenye wamefunga na wao. Ninakumbuka siku moja tukiwa kwa maombi, ndugu mmoja ni kama alisahau kama tumefunga. Akiwa tu kwa barabara akaona tu na amenunua dizi na amenunua. Bwana Yesu asifiwe. Ni majaribu iko. Ama nyie mwayapati. Amenunua dizi na akaishika na akaifungua. Akienda kufanya hivi akakumbuka. Aliitupa kwa barabara. Ninakwambia majaribu iko, si ndio? Roho wa Mungu na huyu mtu wako akiwa imara, hata kama utajaribiwa atakukumbusha mara moja na hautaangukia majaribu. Si Yesu alishinda? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijaribiwa kwa sababu alikuwa na njaa. Sisi ni nani? Hata kuna wakati mimi nilijikuta nimeuma kabisa, iko ndani. Ui. Lakini sikumeza. Unakumbuka? Sasa hiyo ni wakati sasa unaanza kung'ang'ana na fasting, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Na Mungu atukuzwe na abariki mtumishi wa Mungu. Mimi sikujua fasting. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua. Imagine miaka yote unaishi kukula. Utakosa kukutana na shetani aje? Ataketi kwa kiti yako. Haleluya! Majaribu yako katika kufunga. Kuna mtu alikula, alishikwa na hiyo jaribu kama mimi. Nilikuwa soko. Nikakuta nimeuma kiavocado hiki ati hebu test usikie. Ni kama alitumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulishinda, si ndio? Kuna kushinda. Haleluya. Kuna majaribu mpaka mtu ambaye mko na yeye akiona ukuli anakasirika. Majaribu. Sasa hii ni nini? Sasa ni Mungu ama ni huyu mtu? Haleluya. Na kuonyesha majaribu yako. Mtu anakwazika juu ukuli. We, tutafurahi tukifika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumajaribu tuingine wakati wa fasting mpaka unashindwa. Hapo ndipo unakasirika zaidi. Sijui kama kichwa ikuagi na kitu ama uoni. Wakati uko fasting unakasirika haraka. Ama ni mimi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko fasting kuna kitu hupungua ndani ya mwili. Ni venye sijui ni nini. Lakini unakutanga hasira ziko juu sana. Unaweza kuwa mama umefunga na ukute umechapa mtoto mpaka unahema juu na nguvu. Unakumbuka andiko maombi na venye nimeng'ang'ana kumchapa. Na waonyeshe tu majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashinda. Tunashinda. Si unajua ukijua wakati wa fasting mtu anaweza kasirika. Si unajisuia? Si kuna kujisuia? Bwana Yesu asifiwe. Tutashinda. Biblia inasema sisi tutafanya watu wengi waokoke kwa sababu ya tabia zetu na mienendo yetu. Unaona mtu wa ndani akitengenezeka, unaona huyu wa nje, wachana na yeye, atatengenezwa na wa huku. Haleluya. Unaona venye tunang'ang'ana kurembesha huyu wa nje, si unaona? Nilikuwa naangalia jana mama mzee. Sasa kitu nilikuwa ninafanya, najaribu kuleta sura yake akiwa msichana, inakataa kukuja. Umeiangalia mtu akiwa mzee, ufikirie na akiwa kasichana alikuwa aje. Unafikiria nakwambia hivyo kwa nini? Sura upita.
Nataka tushughulikie mtu wa ndani zaidi kuliko wa nje. Wa nje kuna vile aliyekewa na Mungu, ikifika miaka fulani anamwagika. Haleluya! Utajuta sana wakati utajikuta umekuwa mzee na hauwezi funga, na ukumbuke hizi siku. Haleluya! Bwana si unitie nguvu, Bwana si unisaidie, nitumie muda wangu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaupamba. Heri tungepamba mtu wa ndani kama vile tunapamba mtu wa nje. Nakwambia dunia ingeokoka yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile huwezi sahau kuoga, mtu wa ndani pia anahitaji kutakaswa. Kama vile unapea mtu wa nje chakula kila wakati, pia uko na mtu ambaye atadumu milele, na huyu ni wa maana kuliko huyu mwingine, anahitaji chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wako wa ndani anakaa aje? Mpaka hapo tumefika. Amekonda juu hajawahi kula chakula, amedhoofika ama ako aje? Nimekuambia anapata nguvu kwa sababu ya maombi na kusoma neno na kufunga. Huyo mtu ni mzima sana. Haleluya! Kama vile unaweza shughulikia wa ndani, wa nje, tunaambiwa usipokula hii utagonjeka kisukari. Pia wa ndani usipompea neno, usipomlisha maombi, utakuwa na ugonjwa. Haleluya! Bwana tusaidie mtu wetu wa ndani, kwa sababu ndiye Mungu ako na maana sana na yeye, tusimudhoofishe. Huyo ndiye aliokoka, huyo ndiye anasikiaga sauti ya Mungu, huyo ndiyo masikio yake hufunguka. Mwili hauwezi ukaelewa mambo ya roho, lakini huyu mtu wako wa ndani ndiye hufunguka, anaelewa mambo ya mbinguni. Haleluya! Ukifanya tu awe na afya, wakati sasa unaenda mbele za baba yake, utaelewa mambo yote ya siri ya baba yake. Kuna mtu anasikia? Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa ulimwengu wa roho sana wakati umeacha mwili imevunjika, umeimalizia kiburi, kuna mambo utaelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema 4:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Na kweli haya mambo huwa tunasahau nayo. Haya mambo hatusahau nayo, si ndio? Tunajieka kila kitu. Kwa nini tunaweka hivyo? Si ndio tuonekane? Ama kuna kitu kingine? Bwana Yesu asifiwe. Wamama, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatengeneza mtu wa nje, tunaoga, tunajipaka? Si kwa sababu ya muonekano? Ama ni kwa nini? Ili tuonekane tukiwa wasafi, si ndio? Atumia ni moko alia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niko mama mbele yenu na muongei. Bwana Yesu asifiwe. Na venye huwa anafurahia mama akiwa anahubiri. Haleluya. Tukiwa tumejipamba mwili wa nje, mama, si unasikia nataka nionwe? Si ndio? Hiyo ndio kweli. Unavalia vizuri, unavaa vazi mpya, uende uonwe. Hivyo hivyo tunaomba, tunafunga ili tuende tuonwe. Tunapowapia mbele za Baba tuonwe. Nani hapendi kuonwa? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tunavyojipamba, kusuka nywele, hautaki kukaa vibaya, Hivyo hivyo mtu wa ndani wako mpambe. Haleluya. Lakini using'ang'ane sana na wa nje mpaka unaharibia huyu wa ndani na mapambo yako, lakini wa ndani anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, huyu mtu wa ndani ni wa maana sana. Unaona ukimrembesha saa ingine huwa anasahau na huyu wa nje. Kwa sababu gani? Wa ndani akiwa mzuri, hata kama haujavaa mapambo, wa nje muonekano wake utatokea tu. Biblia inasema ya kwamba uso ni kioo cha moyo wako. Aje? Kile kiko ndani yako ndicho kinatuonyesha kwa mwili wako. Haleluya. Wakati tumeokoka tunaonekana tukisimama mbele ya watu wengi tumeokoka ama hatujaokoka kwa kuonekana. Semeni ukweli ama uongo? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, mtu tu akitokea hivi uulizwe kwa kuangalia tu, maana ulivaa tukuone, si ndio? Ukitokea tu hivi unaweza sema, uambiwe tu, hata sikuhukumu, sema kama huyu mtu ameokoka. Si utasema? We, si utasema? Si kuna tofauti ya mtu ameokoka kwa mavazi yake na mtu asiyeokoka ama hakuna? Jinsi wanasema siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Iko. Kwa nini? Tunaitoa kwa maandiko. Hatusemagi maneno bure. Mungu aliambia Musa, wakati tengenezea hawa wana wa Haruni mavazi matakatifu. Nani ameisoma hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mtu wa ndani anahitaji vazi. Na ndio unaona wakati Biblia inaongea juu ya watu ambaye watakatifu wakiwa wamevaa mavazi meupe, si ndio? Si ndio? Wakiwa wamevaa mavazi meupe mafupi. Mafupi? Kwani kuna kanuni za mbinguni? Wamama ni moko alia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni za mbinguni. Walionekana wakiwa na mavazi marefu, si ndio? Meupe. Wakati unaonekana mbele za Baba, unajipeleka kwa maombi. Maana hapo ndio tunapataka nafasi ya kuongea na Baba. Anakuona aje? Wewe ndiye unajua. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia using'ang'ane sana na mavazi ya nje. Ng'ang'ana na vazi la ndani kufunika huyu mtu. Ukimfunika utafunika wa nje. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ndani akiwa na mavazi meupe, ndio unaona wahubiri wakijazwa sana na anointing. Unakutaka huyo mtu amebadilisha mpaka mavazi yake. Kweli ama uongo? Sio ile alikuwa naenda nayo wakati hakuwa anajua Mungu. Unakuta sijui naenda aje, amebadilika tu. Hata mara mingi anataka tu mavazi meupe meupe. Ndio muonekano wa mtu wa ndani lazima utokee na wa nje. Usidanganyike. Vile tunakuona ndivyo ulivyo hata ndani yako. Bwana nisaidie, nisiwahi simama mbele yako nikute niko uchi. Atauliza vazi la huyu lilienda wapi? Ni kweli? Watauliza lilienda wapi? Lakini si unajua mambo ya mbaya yanachafua mavazi yetu. Haleluya. Wamama, haleluya. Ni atumia mothe. Tutasema ni nini ilichafua mavazi yetu ya roho? Bwana Yesu asifiwe.
Mambo yanayochafua yako na yako hapa, hebu sikia. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu, iliyo ya dhamana kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu. Kulikuwa na wanawake watakatifu mahali. Mama niangalieni. Umuthi uria kukuhana ndiũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mavazi matakatifu wakati wa Musa. Si tumesema? Semeni eh. Bwana Yesu asifiwe. Si kulikuwa na mavazi matakatifu walioambiwa watengenezewe? Na Mungu alikuwa very serious. Wacheni niwaambie. Kwanza kwa madhabahu alisema aje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanapanda kwa madhabahu wasipande ovyo ovyo. Na mavazi yao. Enda usome. Haleluya. Haleluya. Utaniambia iliambiwa ifike wapi na iwe aje? Paka fundi. Hebu sikia huyu Mungu. Paka fundi aliambia Musa atafute fundi ambaye amejawa na roho ya hekima. Haya, si fundi wote. Nikwambie leo nikufungue. Bwana Yesu asifiwe. Paka wase haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fundi wako kama vazi lake la ndani ni chafu ama liko hivyo hana, ile roho ako nayo ndivyo atakavyo kutengenezea mavazi yako. Kama sio hivyo, Mungu hangesema atafute mtu ambaye amejawa na roho ya hekima. Na kwa ni mkwambia guthura mafundi. Haleluya. Tutakuwa tunasimama wanaambiwa hawa ni wamama watakatifu, kwa sababu tumevika mtu wa ndani ako na vazi ndefu. Umesikia kama nimeongea ya nje? Sijaongea. Haleluya. Naongea sana na mtu huyu wako, mtu ambaye anasikia hili neno. Tutakuwa tunasimama mahali mwenendo wetu na muonekano wetu utakuwa unamtukuza Bwana hata kama hatujaongea. Nimekuja kuona kuna mambo tunayadharau, lakini ulimwengu wa kiroho hiyo ndio inakuataki nayo. Haleluya. Utakuwa unajaribu nilifanya dhambi gani, lakini fundi wako si study. Kile alikuchonea si sawa. Haleluya. Kwa nani? Kwa nini kuna mavazi ya mashetani? Mumeona hizo mavazi? Mumeziona? Mutialie. Mumeona hizo mavazi? Mingi imechorwa nyoka, mingine imechorwa mavitu vitu. Huyo mtu akitengeneza kuna roho iliyomuongoza. Bado Yesu yuko na anatawala. Na Mungu aliongea juu ya mavazi bado yuko. Kitu kizuri, Mungu wetu hajawahi badilika. Ni sisi tunajaribu kubadilisha. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Gen Z marageria gucenjia no matingĩhota. Haleluya. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msichana aliniambia Gen Z hataki kuolewa na maskini. Anataka msee ako na pesa. Hata akigongewa huko ndani na pesa hajali. Haleluya. Huyu mtu lazima tumpe roho. Ajue ya kwamba mali zinapeanwa na Mungu. Haleluya. Huyu mtu asione huyo ambaye ni wa kanisa hana kitu, Akafikiria huyu mtu ataishi hivyo. Sisi tuliolewa hatukuwa hata na sufuria zingine. Tumekuja kununua juisi. Nekewe. Haleluya. Mungu hakukosa kutubariki. Usidharau mtu kwa sababu ya muonekano wake. Mtu wa ndani wake anaweza kuwa tajiri mkubwa. Haleluya. Hey! Wewe unamuona saa hii akiwa shule ya Mungu, unasema ati hautamchukua, ako shule atakapomaliza. Hey. Mungu ndiye hutengeneza watu. Mimi ninakuambia wamama tulio hapa, tuko na kazi ya kufundisha watoto wetu. Unaongea na watoto wetu mpaka unawahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la Mungu. Kuna vitu zinasuilia mtu wa ndani akose kuendelea. Biblia inasema 7, kadhalika ninyi waume kaeni kwa wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama urithi pamoja na neema ya uzima. Hey, haleluya. Ama msikii najisomea. Sisi ni warithi wa mama. Eh? Sisi ni warithi wa neema ya Mungu. Sisi tulikaa na Yesu. Na pia saidi ingine tulikaa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutadanganywa mara hii. Semeni amen. Mara hii hatutadanganywa. Ni sisi tumeenda kuangalia Yesu kaburini. Hawa wanaume wanaokoka kwa jina la Yesu. Biblia inasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusisuiliwe. Hapo ndipo niko leo. Kwa nini tunaweza omba? Tufunge. Tufunge. Saa hiyo umejificha kwa kichaka mwanaume. Umeacha watu kwa nyumba. Ukitoka ukikuja. Chombo kidhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii chombo dhaifu imekasirika. Ama ni mimi tu. Kimekasirika, kinakuambia mambo mengine. Ulikuwa katika uwepo wa Mungu. Umezama. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ile mambo wamefanyana na wamama hapo nje. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unasikia imeanza kupungua uwepo uliokuwa umeubeba. Lakini usikwasike. Maombi yako yasisuiliwe. Majaribu yako. Mwana wa Mungu ameenda mlimani na wakati anashuka, hapo ndipo shetani yako. Usisuiliwe wakati unaenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Shinda jaribu mpaka mwisho. Biblia inasema ili maombi yetu yasisui. Kuna watu wako na midomo hapa. Jana nilikuwa hosi, watu hawaongei. Hawaongei. Na wakiongea wengine wanaongea tu. Tukaimba wimbo mwingine anaharibu na huku. Akili imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio wamama? Tushinde majaribu yote. Wazee, tushinde majaribu yote wakati wa nimekwambia wakati wa kufunga majaribu yako mingi sana. Lakini kuna kitu kinaangaliwa ndani yako. Wakiweza tu kukuharibu, wameshinda. Hata unaweza enda shule, majaribu yako kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Ukute mwalimu hajawahi kukuongelesha vibaya, lakini kwa sababu uko kwa mfungo, mwalimu neke ametumwa. Shinda jaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Unataka uzuiliwe maombi yako. Hiyo ndiyo lengo la muovu. Haleluya. Hatutazuiliwa, tutayashinda kama Kristo ameshinda. Haleluya. Chunga usisuilie maombi yako. Usifunge bure. Si ndio? Kubali kufinywa. Wakati umefinya mwili, kubali kufinywa kabisa. Mungu anaweza kuruhusu jambo litokee hata ukiwa kwa mfungo ili akutengeneze kwa nafasi hiyo ameona umejinyenyekesha. Tukubali. Haleluya. Sijui kama nitaimaliza. Kusudi maombi yenu. Kusudi neno la mwisho ni hili. Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasitikitifu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya. Hizi ndizo vitu zinatuharibia. Si unaona? Mtu amekufanyia kitu baya unataka ulipishe. Wachana nayo. We renga mahali umerenga. Bwana Yesu asifiwe. Au silaumu mtu mwingine amekulaumu, wachana na yeye. Hesabu bure, haina shida, wacha ipite. Ushike kile Mungu amekuwekea. Haleluya. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Kwa sababu ya hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Mkishinda hiyo kuna baraka. Tukishinda hii majaribu ya kufunga kuna baraka. Kuna milango itajifungua yenyewe. Tukishinda itajifungua yenyewe. Maana mtu wa ndani akipata moto, hiyo moto ndio inaenda ikifungua njia. Hey! Bwana Yesu asifiwe. 10 nasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Unataka siku yako njema ya kufunga imalize vizuri. Nimekwambia kuna hasira, si ndio? Sema eh. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi ongea peke yangu hapa. Nimekuambia kuna hasira wakati wa kufunga. Unataka siku yako iwe njema, imalize vizuri. Biblia inasema ausuie ulimi wake usinene mabaya. Kama Bwana ametuambia tusuirie ulimi, kwa hivyo tunaweza kuusuiria, si ndio? Semeni eh. Tunaweza kuusuiria. Fasting yetu ishe vizuri bila majaribu. Haleluya. Na midomo yetu na midomo yake isinene hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Hapo unafinywa. Nimetafuta amani na huyu mtu, sasa imefika mwisho. Karibu hata upigane ukiwa fasting. Juu imefika mwisho. Jisuirie wakati wa fasting, kuna hasira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jisuirie. Hapo ndipo sasa watasema wametumwa kwako, wanakuja kukuja. Lakini Biblia inasema tafuta amani na uifuate sana. Ameongezea sana, kwa sababu unaweza tafuta kidogo ikosekane, tafuta tena. Haleluya. Nitaitafuta, Bwana nisaidie. Nitashinda. Haleluya. Kwa maana macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao. Hata tukifika hapo si tumesikia. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Bwana huwaelekea hao ambayo wanafunga kwa haki. Nisikie tu. Tena na usingizi hii nayo mwili nilikwambia iko na shida. Mwili iko na shida mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maombi ya mwenye haki Bwana anaisikiliza. Ukiwa umeshashinda hizi vitu zote, maombi yako sasa utaapia mbele za Bwana ukiwa na vazi jeupe. Haleluya. Baba atakusikiliza. Baba atakusikia, maana umeshinda mambo ambayo yaletao na mwili.
Haleluya. Sikia, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Tusikubali. Kuna venye Mungu unaweza kuwa unaomba, na kwa sababu Mungu hajichanganyi na ni mtakatifu, labda ulipent huyu mtu ambaye ako na moyo kama wa Daudi, hata kama amefanya nini na amesogea mbele za Baba na unyenyekevu, huyu Baba atamsikiliza. Lakini kuna mtu hajijui na hajielewi, na anajua kuna mambo anafanyaga na bado anafunga. Huyu ndiye anakuja kukasirikia mtumishi na kumwambia nimefunga sana na hakuna mambo yanabadilika. Kama Bwana amesema atasikiliza maombi ya mwenye haki na akatae maombi ya mtu ambaye asiye haki. Ninaomba katika jina la Yesu siku ya leo na katika hii mzima wote wa maombi, Bwana asikatae maombi yetu. Bwana ayasikie maombi yetu. Tujitafuteni kila mahali ambapo inaweza zuilia Bwana asitusikie. Jitafute peke yako. Roho wa Bwana yuko, jitafute. Atakukumbusha, nilikwambia siku nyingine, hata dhambi ulifanya ukiwa shule ataileta hapa. Haleluya! Maana mtu wa ndani alijua na bado amebebeshwa mzigo wa uchafu. Kwa hivyo wakati anasongea, nguo yake inaonekana ikiwa chafu. Mwambie Bwana, chunguza moyo wangu, ujue kama kuna jambo liletao majuto ndani yangu, kaniondolee. Haleluya! Bwana tusaidie, maombi yetu yapate kibali mbele zako. Methali 31:30. Nĩndahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai, nĩndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Nĩndahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai, nĩndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. 31:30. Biblia inasema upendeleo ama urembo udanganya na usuli ni ubatili. Nilikwambia hii mapambo yote tunang'ang'ana nayo, maandiko ukiyasoma utasikia ya kwamba inatudanganya. Urembo wa nje unadanganya. Haleluya. Na usuli wote ni ubatili. Na ni kweli, wakati mwili umelaswa ilikuwa na usuli wote, ilikuwa na urembo wote. Kohelethu akasema ni ubatili, ni bure hiyo urembo ulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Niongezee, mwanamume amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Unajua tunang'ang'ana na nini? Na mafasi mingi mingi mingi. Si nikwambia ni for the show, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tunang'ang'ana kwa nini? Tukionwa, lakini tunasahau mtu wa ndani. Tunataka kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Wacha nikuambie, wakati unamtafuta Bwana mama, hata kama wewe vile wanasemaga, mimi sipendi kusema hivyo, ati mtu ni sura mbaya. Hakuna mtu Mungu aliumba sura mbaya, si ni kweli? Lakini hata kama watasema wewe ni sura mbaya, na huyu mwanamke aanze kumtafuta Mungu, angalia, haleluya, nakwambia Bwana atakurembesha. Maana mtu wa ndani ataanza kurembeka. Hata kama uko na pua liko hapa, utaolewa. Mwanamke amchaye Bwana, hata kama anakaa aje, Nakwambia aliye mzuri wa kuonekana ataachwa na huyo atachukuliwa. Kuna roho inatafutwa, roho nzuri. Nani ataipata roho nzuri? Roho inayemcha Bwana, nani atakuwa nayo? Hiyo ndio inatafutwa. Kuna kijana mahali tu anaambia Mungu, mimi hata sitaki kuona sura, lakini nataka kuona mwanamke ambaye anakuogopa. Yekaya la bababo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali, we jipambe tu, wewe weka miniskati, ekera ekera vio. Lakini nimekuambia siri moja leo, mwanamke amchaye Bwana huyo ndiye atasifiwa. No akagocwo mutumia ũcio wethaga Ngai, hata kama ako aje, na kuambia mtaenda na yeye mahali, atashukuriwa. Wewe uliye na vitu zote na miniskirt utaachwa. Vazi lako la ndani linaonekana, hata wenye wanaenda kukupea kazi wanaliona. Tunatafuta mtu mwaminifu. Kuna mtu anaambia Mungu, katika hii kampuni Bwana nipe mtu mwaminifu. Unatafutwa, wewe tulia. Haleluya. Unatafutwa wewe ambaye unamcha Mungu. Mwanaume siku hizi sasa lazima utoe kitu. Uongo, uongo. Haleluya. We jisafishe huku, hakuna kitu hautapata, maana aliye ndani yako wewe ni wa Baba, na yeye ndiye huamurisha vitu vyote viko mkononi mwake. Haleluya. Hey! Tukijua hivyo hatutang'ang'ana na visu kuonekana, tutafunika mtu wa ndani apate mema. Tunogire ukiji kwanza hizi vitu za wamama zetu zinatuchokesha, eh? Kuna zingine niliona unapaka, unaona sasa unaniona hivyo nikijipaka unashindwa Magia ameenda wapi? Nani ukweli ameenda wapi? Mwenye alikuwa mweusi anaona mtu mweupe mzungu, dakika ingine akioga, uma weo. Mimi nimechoka na hizo vitu, mimi nimechoka. Nataka Mungu anirembeshe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nisifiwe. Mume wangu atakapoenda huko nje, hata akijaribu kufanya nini, akikumbuka uzuri wa mke wake anaacha mbio. Unafungia uzuri wa nini? Peana uzuri wote kama Bwana amekujalia. Haleluya. Kutenda mema, peana kwote. Uzuri wa Mungu akikutengeneza moyo, wewe mtu muthaka, wewe ni mtu smart. Unaona venye dunia inatudanganya. Tunashinda hapa tukijipaka mavitu hata ndio tuonekane. Mimi sijakwambia ni mbaya, jipake na utafute Mungu, si ndio? Lakini kitu ya maana usisahau na huyu. Kuna urembo Bwana anaachilia kwetu. Bwana asifiwe. Hatutakuwa tunachoka na mambo ya bure. Ati mnang'ang'ana mpango wa nje, mpango wa kando ni wa nje, kando wa kando. Bwana Yesu asifiwe. Mnang'ang'ana, kuna kitu umeshindwa kufanya, pole sana. Mwanamke amchaye Bwana ni moto. Sikia. Mwanamke amchaye Bwana ni moto. Hautamugusia vitu zake ovyo ovyo. Hey! Ati nini? Na ukicheza anaweza kukuua. Kuna moto ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia wamama, wacha kushinda ukilia. Wewe jijaze na Mungu. Haleluya. Hapo huwa unapimia Mungu, ingia ndani.
Uone vile mambo itaanza kubadilika. Nimeyaona. Nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke huwezi ukamwacha. Ukimwacha utarudi bio. Huyu ni mwanamke aliyekuwa kwa Proverbs. Na huyu mwanamke si ovyo ovyo. Mnashika? Anajua kupanga mambo yake. Anajua kupanga mpaka watu wake. Anajua, Biblia inasema mpaka anajua kununulia watoto wake hii tu vitu twa baridi. Huyu ni mwanamke anajua mambo yote. Sasa kama anajua hiyo yote, ushindwe na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Gũgũthiĩra thikũ ithatũ. Na niambie Mungu, mimi usimuguse. Mimi ninampenda. Ninaomba umutengeneze. Sitaenda maombi ya uchungu. Hakuna. Hakuna. Nitakuvuta na hii nini ya Mungu. Na utakuja. Tumeachia watu ati madawa, wamama. Mwanamke amchaye Bwana ako na zaidi ya dawa. Haleluya. Jijue leo. Kama alichukuliwa, anza leo. Kwe atumia magorokire na wĩtĩkio ndũngĩmahutia. He, sikuwa sitaki kusema hiyo, hebu iende. Bwana Yesu asifiwe. Enda kabisa. Tusome neno la Mungu. Atasifiwa. Atasifiwa na watoto wake. Atasifiwa na majirani zake. Kuna mahali unafikaga kiwango au muhofu Mungu tena. Hata kama mtu amekuchukia lazima atasema hapana, sikuwa najua ako hivyo. Yes. Hiyo kiwango tuingie. Wamama, tuingie hiyo kiwango. Tuondoe vitu zote, mizigo yote. Tuiondoe ndani yetu. Na sisi tukisema tunashikana mikono kumuita Bwana. Eish. Hiyo nyumba inawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia kwa nyumba yako utuambie kuna kitu inatulemea. Utuite. Aliye ndani yetu. Aliye ndani yetu ni moto ulao. Haleluya. Bwana, jitafutie tu wa mama na wazee wakuchao. Bwana Yesu asifiwe. Samueli, 1 Samuel 16:7. Hata ungeniekea tungeenda mbio mbio. Juu nashinda kutafuta. 1 Samuel 16:7. Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama. Semeni na nguvu. Haleluya. Si umeona macho yetu na macho ya Mungu tofauti? Unaangalia mtu, unampea tu venye wewe utaona venye yako, si ndio? Lakini kuna mtu anaangalia na macho ya roho. Anaona hata kama mmesema huyu mtu ako hivyo, lakini ndani ya huyu mtu ambaye ako na macho ya roho anasema kuna kitu ninaona ndani ya huyu mtu. Haleluya. Kuna kitu inaonekana kwa mtu ambaye ako na moyo ambaye unampenda Mungu. Tujue ya kwamba siku ya leo Mungu wetu haangalii jinsi sisi tunavyoangalia, lakini yeye hutazama moyo. Ujue moyo una maana sana. Tusome Wagalatia 5:22. Galatians 5:22. Sorry, Wakolosai, wa Galatians 5:22. Galatians 5:22. Wagalatia 5 mstari wa 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo chakula cha huyo mtu. Hebu sikia hili neno. Hiyo ndiyo chakula ya mtu wako wa ndani. Kama unasomaga Biblia, uwe unasoma hili neno. Wakati umekosa furaha, wakati umekosa amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na upole. Upole imepotelea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo vitu ambavyo mtu wako wa ndani anahitaji kuwa nazo. Tukiwa tumesahau na hizi zingine na udanganyifu wa shetani, tunahitaji kuwa na hizi vitu ambazo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo yataanza kutokea ndani yetu wakati tunaanza kumcha Bwana. Hizi vitu ndizo zitajitokeza. Haukuwa mpole, watu walikujua wewe ni mtu wa kupigana, lakini wakati tunda la Roho limeanza kuzalika ndani yako, unaanza kuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa unavumilia, lakini wakati umeanza kumcha Bwana, unaanza kusikia hata hutaki kujipigania. Kuna kitu imesalika ndani ya mtu wako. Haleluya. Twende mbio. Wakolosai 3 mstari wa 12. Wewe ni Mungu. 3. Wewe ni Mungu. Wakolosai 3 mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Sikia hapa juu venye inasema. Kuna watu huwa wanasikizi maandiko. Basi kwa kuwa, tunaanzia hapo tena. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Si tumeamua wamama? Wamama meko, Bwana Yesu asifiwe. Si tumeamua wazee, si tumeamua kumbusha Bwana, si ndio? Basi kwa kuwa mmekuwa wateule, tumechaguliwa tayari sasa, watakatifu wapendwao. Sasa ni kujivika moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole. Chakula ni ile ile tu, hiyo hiyo tu ya tunda la Roho Mtakatifu. Hizo tukizikula zote, na ukitaka kujua kama uko nazo, enda peke yako, uende tu polepole ukiwa unatiki. Furaha, niko na furaha kweli. Amani, niko na furaha na amani ya moyo. Utu wema, uvumilivu. Mimi ni mvumilivu kweli. Ukweli utajikuta, utajiona. Ni kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mvumilivu. Unajua sasa nikikuambia utaanza kunikasirikia. Si ni kweli? Kitu rahisi, chukua Biblia, soma hiyo maneno, anza kutiki. Mimi naishiki na furaha. Mimi naishiki na amani. Mimi ni mpole. Kwanza hapo, mimi ni mpole. Utajiona. Na hapo ndipo utaingia kwa fasting yako. Mwambie Bwana, nimejiona. Mimi hata nikiambiwa kitu sisikii. Ama ni watoto tu hawasikiangi. Bwana Yesu asifiwe. Utajiona na hizo vitu ndizo utakuja nazo mbele za Bwana, umwambie nimekuja na ukweli, maana wewe ni Baba. Si ninaonekana mbele za Baba venye tulisema, hii ndiyo shida yangu, nimeileta kwako, niondolee roho ya kujipigania, nisamehe makosa ya fitina, niondolee hizi na hizi na hizi. Haleluya. Utaanza kuwa mtu mwema. Utasikia upole imeanza kuingia. Utaanza umeingia mahali kuna vita, unasikia kile kitu kilikuwa kina kama unasikia nini mkono, unasikia hautaki kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mtu wa ndani anafanyika. Haleluya. Kwa sababu sasa tumekuwa wateule, watakatifu, wapendwao. Haleluya. Tujivikeni moyo wa rehema, moyo wa unyenyekevu. Peana vitu zako, kuwa mtu mzuri.
Lakini si ati nakwambia kwa watu wote, nakwambia naongea juu ya hii ya Yesu. Umekuta mtu ambaye anahitaji, haleluya. Huyu anahitaji, usiache hii kitu ikupite. Hauwezi jua kama ni malaika, si ndio? Ibrahimu angepoteza hiyo nafasi. Nani anajua vile Ibrahimu alifanya? Angepoteza hiyo nafasi ya kukaribisha hao wazee aliona. Hakuna mtoto angepatikana kwao. Haleluya! Usipoteze nafasi yoyote ya kutenda mema. Haleluya. Tusome neno la Bwana tukimalizia 1 Samuel 13:13. 1 Samuel 13:13. Pia Mungu anasema haangalii. Sisi tunaangalia yule mtu ni mrefu anaweza kuwa mzuri. Ule mtu ni mfupi wanakuwa na hasira. Vile tunaona, lakini huyu mfupi anaweza kuwa na Mungu katika hiyo ufupi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua hivyo macho yetu yatabadilika, hatutawachukua watu vile tunawachukua, si ndio? Yatabadilika. 1 Samuel 13:13 nasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli. Hapo mbele kuna mtu anaondolewa. Kuna mtu anaondolewa hapo. Sauli anaondokea, kuna mtu anaingia. Chunga usiondolewe wakati huu. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezae, oh God, mtu aupendezae moyo. Lekerelia hii. Bwana amejitafutia mtu apendezae moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Leo hii mimi siwezi ulizwa kile nimewaambia, si ndio? Hiyo mimi siwezi ulizwa, nimesema kile Bwana alikuwa anataka kusema. Mimi hata sikuwa na kitu, hata sijui inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaambia Samueli, kwa sababu huyu mtu ameshaondolewa Sauli, sasa Daudi ameonekana. Sikia, usilale, nikumalizie, tunamalizia. Kuna mtu ameonekana, na huyu mtu ameonekana ni vile ninawaambia, ni mtu aliye na moyo kama wa baba. Haleluya. Mioyo yao imeanza kushikana. Si Bwana utufikishe hiyo kiwango. Tutakapoingia kwa hii nyumba, angalia tukiwa tumeondoa hizo vitu zote, tukianza tu kumuita baba, kwa sababu mioyo imeanza kushikana. Ametafuta moyo, akaona moyo unayefanana na moyo wake. Oh God, atapata kwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ambaye unayempendeza, ambaye utaweza kushika neno lile Bwana analoliamuru. Wakati tumekuwa na moyo wa Mungu, chochote ambacho hata kama Bwana atatukemea, wakati tumekuwa na moyo wake, na kuambia lazima tutasikia na kuyashika yale Bwana anatuamrisha. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau ni mtu wa ndani. Bwana anatafuta mtu mgani huyu wa ndani anafanana na mimi, nimupee mambo yangu, nimupee siri zangu. Bwana ataona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atapata. Atapata kwa sababu hawezi ashiria neno lake bure. Atapata moyo unaofanana na wake. Haleluya. Na akipata kuna kazi atakupea. Daudi alipompata kuna kazi alipewa. Lazima kuna jukumu utapewa. Hii unaenda kuokoa watu wa kwenu kwa sababu ya moyo huyu ambaye Bwana amekupea. Unaenda kuokoa wazazi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kujua shida ya kwenu ilikuwaga nini, hii ambayo ulikuwa unaongea.
Hii ambayo ulikuwa unaogopa utaanza kuijua, na kwa sababu uko na moyo wa Mungu, walio na moyo wa Mungu hawaogopi, wanakaa Mungu mwenyewe. Haleluya! Daudi ni jaba kwa sababu ako na moyo wa Mungu. Haleluya! Huyu mtu anakabiliana na kila chochote ambacho kinakuja kwa laini yake. Ako na moyo wa Mungu, hawezi ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata huu moyo wa Mungu, nini itatushinda? Hakuna kitu itatushinda. Hakuna majaribu itasimama mbele yetu. Hakuna mtu atakuondoa kwa kanisa ukiwa na moyo wa Mungu. Haleluya! Vikwazo hazitaonekana kwako ukiwa na moyo wa Mungu. Wewe ni wa kushinda, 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 kushinda mpaka Yesu arudi. Haleluya. Kitabu cha mwisho, Acts 13:22. Watu wa Mungu, urembo wa mtu wa ndani ni moyo safi. Andika hiyo. Urembo wa mtu wa ndani ni moyo safi. Moyo safi ni mrembo sana. Natamani Bwana unipe. Nipe moyo safi. Daudi alifika mahali akajijua, ndio wapatane na Mungu. Akajua moyo wake umejaa usherati, ni mchafu. Na akalia mbele za Baba, na ndio maana Baba amefurahi. Akamwambia, nisamehe. Woi, nilizaliwa na hii dhambi, kumbe ilikaa ndani yangu. Wakati tutajua hivyo, tutaanza kuumbiwa mioyo safi. Haleluya. Tabia njema, tabia njema. Hiyo ni urembo, urembo wa utakatifu. Inaleta, inasaa moyo, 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 urembo, yani urembo wa moyo unasaa tabia njema. Ainaga tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana. Wakati umekuwa na urembo, unaanza kumuogopa Mungu. Wakati umekuwa na urembo, tunda la Roho Mtakatifu linaanza kusalika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe tena, huu mwili ambaye unakudanganya kumtafuta Mungu, uzuri wa mwili hupita. Uende na hiyo leo. Hatutakwama mahali pamoja. Kuna kasichana kaliniambia, ni kama kameanza kujua maisha inaenda. Kakaniambia kako na 20. Kananiambia sitaki kutoka 20, wacha tu nikae hapa. Nikakwambia hiyo ni kusema yako. Umeenda kuenda. Haleluya. Nataka kuonyesha ni kuenda tunaenda. Si ndio? Si tulifurahia mwaka ikiruka. Tuliseeka. Hiyo ndio ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Usuli unayetudanganya wa mwili hupita. Mitindo hii ambayo inatusumbua mpaka mnakosana kwa nyumba, ama labda unagonjeka kwa sababu uliona rafiki yako amenunua kitu mpya unataka kununua. Nikuambie siku ya leo, mitindo inabadilika. Inabadilikaga, si eti inabadilika. Si huwa inabadilika. Ile kiti ile tunaiona, ile kiti ya zamani ile ambayo ilikuwa ni armchair, si tulifikiria ni mwisho, si ilitokea ingine, na hiyo ilifuata, si mtindo wake imeisha tayari. Ninataka kukuonyesha nguo yenye unatamani leo ukiwa unaona mwenzako nayo ni mtindo inaisha. Wewe tafuta Mungu. Haleluya. Wacha kuchoka. Mwili huzeeka. Mwili huzeeka. Na ndio maana tuna fast tukijua mwili huzeeka. Na ni kweli miaka imeenda. Nani mwingine aliniambia ati nilihesabu penye huo unahesabu nikiwa peke yangu nikaona wa nimeenda mbio. Haleluya. Biblia inasema Bwana Mungu, Daudi akasema alianza kuhesabu siku zake na miaka ambayo ameishi na ile amebakisha. Kuwa na hekima. Tumia muda wako vizuri. Usiondolewe na mtu mahali ambapo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitangatanga bado miaka inaenda ikiisha. Si ndio? Mtu ambaye aliye mzee anatamani na fadhali ningerudi niwe kasichana. Sasa unajua umeanza kujua Mungu. Nianze kufanya sasa kazi ya Mungu na nguvu. Nikakumbuka apostle mmoja anasema kama ningerudi miaka ya 40. Sasa ndio injili imeshika, ndiye anaifanya kabisa, lakini anatamani kama ningefika pale. Na hiyo wakati anasema alikuwa anafunga, anafunga, anafunga sana. Bwana Yesu asifiwe.
Afadhali huyo anakumbuka hivyo na alifanya, lakini sisi je, tusipofanya tutakumbuka nini? Bwana Yesu asifiwe. Act 13:22. Tusimame tukaweze kumwabudu Bwana. Makaya bosharabanda torierebolieza. Na alipokwisha kumuondoa huyu, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anaye upendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Enda ukitafakari hilo neno. Amepata mtu. Bwana amepata mtu hii nyumba. Amepata. Baba hawezi akatumana bure. Amepata moyo kama wa Daudi, moyo utakayempendeza, moyo ambaye utafanya mapenzi yake. Kuna mtu leo amesema, Bwana nisaidie kufanya mapenzi yako. Mwambie Bwana kitu. Baba nisaidie. Mungu wa mbinguni nisaidie. Hata nikiangalia miaka iliyo mbele yangu Bwana, hii miaka ndiyo inafaa nikutumikie zaidi Mungu wangu. Bwana nipe moyo wa hekima. Bwana nisaidie kuhesabu siku zangu vyema. Bwana nipe moyo wako, nibadilishie huu moyo. Nibadilishie huu moyo Bwana. Bwana nibadilishie moyo, nibadilishie moyo. Unipe moyo safi. Unipe moyo wako, moyo utakaopendeza mbele zako Bwana. Nisaidie Mungu wa rehema. Nisaidie, nisaidie Bwana.